Leo tutakwenda kulijadili hilo, lakini mada tutaiweka usuluhishi wa migogoro ya kazi. Mgeni ambaye tumemwalika ni Bi Halima Haidar Ahmed. Huyu ni afisa dhamana kutoka kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi, ambaye pia ni msuluhishi bila shaka na muamuzi. Karibu sana.
Asante.
Hichi kitengo bila shaka kinapatikana kwenye ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Dhana yake imekuwaje na hapa inawagusa watu wa aina gani katika haya makundi mawili, kwa wale ambao tunawaita watumishi wa umma na wale ambao wa sekta binafsi?
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kueleza kidogo kuhusiana na utatuzi wa migogoro. Kitengo hiki kwanza kimeanzishwa chini ya sheria ya uhusiano kazini, sheria namba 1 ya mwaka 2005, na kama ulivyoeleza kwamba kipo ndani ya Kamisheni ya Kazi ikiwa katika ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Ndio.
Kitengo hiki kinawahusu zaidi ni wafanyakazi tunasema wa sekta binafsi, kwa sababu kuna sheria inayowahusu watumishi wa umma ambapo utaratibu wake wa kutatua migogoro kwa upande huo umeelezwa katika sheria ile ya utumishi wa umma, na hichi kitengo kinapatikana katika sekta binafsi kutoka wafanyakazi wa sekta binafsi kutokana na kuwepo kwa sheria ya watumishi wa umma ambayo moja kwa moja inawahusu watumishi wa umma, lakini sheria hii ya ajira, sheria namba 11 ya mwaka 2005 ndio inahusu zaidi wafanyakazi wa sekta binafsi.
Ndio. Aha.
Tunajua kwamba taratibu, haki, wajibu wa kazi kwa wafanyakazi ni ule ule, lakini hapa kumewekwa mamlaka. Mamlaka gani inahusika na nani? Kwa hiyo watumishi wa umma wana mamlaka zake ambao ni Tume ya Watumishi wa Umma, ikianzia kwa mkuu wake wa idara mtu ndio nakwenda katika mlongo huo, lakini kwa sekta binafsi ndo anaanzia katika kitengo hiki.
Ndio. Wewe binafsi ni msuluhishi lakini ni mwamuzi. Kuna uhusiano wowote baina ya misamiati hii miwili, lakini utofauti wake pia uko wapi?
Tukizungumzia dhana ya usuluhishi, nadhani sio neno geni, hata katika jamii linajulikana. Maana usuluhishi ni kuzikutanisha pande mbili za mgogoro na kuweza kufanya suluhu au tunasema mazungumzo au mapatano. Ni kuzikutanisha, kuzipatanisha pande mbili za mgogoro kwa kuzikutanisha. Kwa maana hiyo pale unazungumza kuhusiana na kwa namna gani zile pande ziko tayari kuweza kulimaliza lile swala kwa njia za amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika hali ya usuluhishi tunasema kwamba tunafunga sheria, tunazungumza manake njia ambayo sio rasmi sana, ya kirafiki.
Ya kirafiki.
Hatuendi kwenye sheria, ni njia ambayo ya kirafiki. Kwa hiyo ndio maana tunapopokea mgogoro kwa hatua ya mwanzo tunafanya usuluhishi, kwa sababu tunaamini kwamba yale mahusiano bado hayajaharibika. Kwa hiyo tunaweza kukaa na zile pande mbili na yale mahusiano yakaendelea kuwa mazuri, wakapatana.
Ni kama vile mahakamani katika kesi ya madai.
Ni mapatano.
Naambiwa tu bwana. Na zaidi manake inatakikana muyamalize wenyewe. Manake hapo umepata suluhu.
Zaidi yani katika sheria manake haipendelewi zaidi kwenda kwenye sheria moja kwa moja. Manake tukienda kwenye sheria tunakwenda kwenye kesi. Tukizungumza kesi manake mmoja kashinda, mmoja kashindwa.
Nikashinda.
Lakini dhana ya usuluhishi inatakiwa, manake hatutaki kuharibu yale mahusiano. Na tukija zaidi kwenye hii migogoro ya kazi tunaona kwamba kazi ndo msingi wa maisha, kazi ndo kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo hatutaki katika hatua ya mwanzo kwamba tuone kwamba zile pande mbili zimeharibu mahusiano na kila mmoja akaenda kwake, manake tunaharibu ule uzalishaji.
Ndio.
Lakini tukija kwenye dhana ya uamuzi, kama inavyojieleza wenyewe jina kwamba kinachotokea ni kuamuliwa. Sasa baada ya kushindikana hii hatua ya usuluhishi, kwa hiyo ndo ule mgogoro unapelekwa kwenye hatua ya uamuzi. Sasa hatua ya uamuzi ni tunazungumza kama ni hatua za kimahakama, tunaingia kwenye sheria. Sasa tunaingia kwenye kesi.
Ndio.
Maanake kila mmoja atathibitisha kile ambacho anakidai kwa ushahidi. Kwa hiyo ataleta ushahidi kama ilivyo katika mahakama za kawaida. Tukiingia kwenye sheria maanake tunasema tunaingia kwenye taratibu za kimahakama. Sasa baada ya kuchambuliwa, kila mmoja akaeleza ile kesi yake inayomkabili na kitu gani ambacho anakidai na ushahidi juu ya kile anachokidai, ndipo sasa kitengo kinaamua sasa nani mwenye anastahiki ile haki ambayo ilikuwa inadaiwa. Aidha ni mfanyakazi ambaye ameleta au mwajiri ambaye analalamikiwa au ni mwajiri ambaye ameleta malalamiko. Maanake tukizungumza hii migogoro ya kazi hatuzungumzi kwamba ni mfanyakazi tu ndio ambaye analeta Malalamiko. Maanake hata mwajiri anaweza kuleta malalamiko kumlalamikia mfanyakazi wake au wafanyakazi wake.
Aha, sawa. Leo unapomuuliza mwananchi atakwambia kuhusiana na nadharia ya migogoro ni hali ya kutopata maelewano au kutokuwepo kwa maelewano baina ya watu wawili au zaidi. Inawezekana ikawa baina ya mtu na kikundi, au inawezekana ikawa mtu na mtu au kikundi na kikundi. Kuna jambo ambalo labda limejificha kwenye hii nadharia ya migogoro ambalo pengine mwenye tafsiri hii hafahamu.
Katika dhana ya migogoro, hasa tukija kwenye migogoro ya kazi, tunasema ni hali ya kutofautiana, ni hali ya manake kuna vitu ambavyo haviendi sawa, mnatofautiana.
Ndio.
Kwa hiyo aidha inaweza ikawa baina ya mwajiri na mfanyakazi, anawezekana akawa mmoja, au baina ya mwajiri na wafanyakazi, pengine zaidi ya mmoja, au baina ya wafanyakazi na wafanyakazi, au mfanyakazi na wafanyakazi, au inaweza ikawa baina ya mwajiri na chama cha wafanyakazi, kwa sababu tunajua katika hizi sheria za kazi imetolewa haki ya kujumuika. Kwa hiyo wafanyakazi wanaweza kujiunga katika vyama vya wafanyakazi.
Ndio.
Sasa inawezekana ikawa mwajiri na chama cha wafanyakazi, au chama cha wafanyakazi na waajiri.
Ndio.
Kwa hiyo ni hali ya kutofautiana katika mazingira hayo. Kwa hiyo ndio hiyo tutasema ni mgogoro wa kazi, na katika hali kama hiyo unaweza kuletwa katika kitengo chetu na tukaweza kupatiwa suluhishi. Na ingawaje katika hali za kuwasilisha mgogoro katika kitengo chetu kuna muda maalum ambao umewekwa. Kuna siku 14 ikiwa mgogoro unahusu kuvunjika kwa ajira. Tukizungumza kuvunjika kwa ajira, inawezekana kawa mtu amestopishwa kwenda kazini, mtu amefukuzwa kazi, unaona, katika mazingira kama hayo, au mtu mkataba wake umevunjwa katika hali ambayo pengine anahisi sio hali ya kiutaratibu za kisheria. Kwa hiyo kwa mgogoro unahusu kuvunjika kwa ajira, tunasema ndani ya siku 14 tokea mgogoro kutokea, anatakiwa auwasilishe mbele ya kitengo. Na ikiwa mgogoro wa aina nyingine, maanake kuna siku 30.
Ndio.
Tukumbuke kama kuna migogoro ya aina mbili ya kazi. Kuna mgogoro ambao tunasema mgogoro wa haki, lakini vile vile kuna mgogoro wa kimaslahi. Mgogoro wa haki ni ile kutofautiana katika haki za mfanyakazi na mwajiri. Kuna haki ya kulipwa mshahara. Kwa hiyo kwa mgogoro unahusu pengine kuchelewa, kutokulipwa kwa mshahara, hiyo ni haki, ni mgogoro wa kihaki. Ikiwa kuna haki za kufanya kazi, mtu amenyimwa kwenda likizo. Kuna haki pengine mtu mfanyakazi mwanamke amejifungua, amenyimwa kwenda ile likizo ya uzazi.
Ndio.
Kuna masaa ya kazi ambayo tunajua masaa ya kazi ni 8.
Ndio.
Ikiwa mtu amezidi zaidi ya masaa 8, maana yake kinachofuatia anatakiwa kulipwa haki ya overtime, kwa kulipwa muda wa saa za ziada.
Kile cha ziada.
Kwa hiyo ikiwa vitu kama vile havipo, maana yake hiyo tayari ni mgogoro wa kihaki. Au pengine mtu ana haki ya kufanya kazi akapewa mkataba, akasaini mkataba. Ikiwa mkataba amenyimwa, tunasema hiyo migogoro ya kihaki.
Ndio.
Lakini migogoro ya kimaslahi ni hali ya kukubaliana mazungumzo baina ya wafanyakazi na waajiri tu. Pengine tunazungumzia kuhusiana na posho au nyongeza ya mshahara. Maana tayari mshahara mmeshakubaliana.
Ndio.
Lakini ikiwa kuna mnahisi tuna haja ya kuongeza mshahara, tuzungumze na mwajiri kuhusiana kwamba kwa hali ilipofikia tangu tulipoanza, pengine kampuni imekuwa, mshahara tulioanza nao miaka 5 nyuma na sasa hivi hauna maslahi na sisi, kwa sababu tunaona kwamba uzalishaji katika kampuni yetu au katika taasisi yetu umekuwa.
Haulingani.
Kwa hiyo hapa kuna haja kwamba atuongezee mshahara, maana ile ni maslahi. Au mkazungumziana kuhusiana kwamba kwa hali ilivyo tuna haja ya kupewa posho la nauli tuseme, au posho la nyumba kutokana na mazingira yaliyo.
Ndio.
Na maana mambo kama yale hayamo kwamba ni haki ya moja kwa moja katika sheria, lakini mnaweza kukaa kwa maslahi ya pande zote mbili mkalizungumza lile swala na likaenda vizuri katika mazingira yenu. Kwa hiyo ule ndio unakuwa mgogoro wa kimaslahi. Kwa hiyo utaratibu wa kuwasilisha mgogoro ni kwa njia ya fomu. Unapokuja pale mbele ya kitengo ukieleza tatizo lako na mgogoro na aina ya mgogoro wako, ndipo unapata maelekezo kwamba uchukue fomu ujaze, na baadaye taratibu zinakuja kwamba ukishakujaza ile fomu kuna utaratibu wa kuita upande wa pili ambao umelalamikiwa. Kwa hiyo unaitwa ili kwa ajili ya ile usuluhishi, kwamba zikutanishwe pande zote mbili na usuluhishi uanze.
Aha. Uzoefu unatuonesha vipi? Sisi kama kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi, migogoro tunayoipokea, watu wanajaza fomu, ni migogoro inayohusu haki, ni migogoro inayohusu maslahi?
Migogoro mingi ni migogoro ambayo inahusu haki, na Kwa asilimia ndogo ni migogoro inahusu maslahi, kwa sababu unakuta nadhani watu hawana nguvu sana ya kudai kwenye maslahi, kwa sababu kuna huu uhuru wa vyama vya wafanyakazi na wafanyakazi wengi wameamka, wamejiunga na vyama.
Ndio.
Kwa hiyo vyama vinachukua nafasi yake katika maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo vyama vinapata nafasi ya kuzungumza na ndio katika majukumu ya chama kuwasimamia wale wanachama wake katika maslahi yao na haki zao.
Wao ndio wanalibeba. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba vyama vinafanya kazi hiyo ya kuingia makubaliano, kwa sababu kwenye maslahi wanapokubaliana, maanake wanasaini, wanasema makubaliano ya hiari tunasema collective bargaining agreement.
Ndio.
Kwa hiyo aidha kuongeza mishahara, kulipwa maposho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa vyama vinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo migogoro mingi
Kwa upande wa maslahi,
inakuja ni ya haki.
hii inayokuja ni ya haki, ni katika maeneo gani hasa? Kwa sababu haki ina uwanja mpana. Sheria zinatueleza haki za wafanyakazi, lakini haki za mwajiri kwa wafanyakazi.
Haki inayokuja kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi tunaona kwamba ni mishahara kulipwa pungufu, kwa sababu nadhani tunaelewa kwamba waziri anahusika na masuala ya kazi anakuwa anatoa toleo la kima cha chini cha mshahara katika sekta binafsi, na ukizingatia kwamba sisi tunashughulika zaidi na wafanyakazi na waajiri wa sekta binafsi, kwa hiyo unakuta lile tangazo moja kwa moja linawahusu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikitolewa lile amri, manake inatakiwa waajiri watekeleze ile amri kulipa kile kima ambacho si chini ya kile kima ambacho kimetangazwa na serikali, kwa sababu anatangaza kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo unakuta linapotolewa lile tangazo, waajiri wanakuwa hawalitekelezi moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta wafanyakazi wanaleta malalamiko yao kwamba tunalipwa kima ambacho kinyume na kile ambacho kimetangazwa na serikali.
Ndio. Aha.
Lakini vile vile kwa kiasi chengine kikubwa tunapokea migogoro ambayo inahusu kuachishwa kazi. Kwa hiyo katika sekta binafsi migogoro ya kuachishwa kazi ni mingi, yani inachukua namba moja kuliko migogoro mingine yote.
Na kwa nini inatokea hivi? Kwa sababu wakati mwingine ndiyo maana watu wanaipa labda mtu aliye katika utumishi wa umma au sekta ya umma ni kama vile ana usalama zaidi kuliko huyu aliye katika sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi wengine wanakueleza kwamba labda leo mkuu wangu, bosi wangu kakaa tu pengine katika chombo cha habari, alikuwa na mkewe, wanakutazama pale, mke tu akasema kwamba mimi huyu anayetangaza mimi simpende, hata kama anafanya kazi vizuri kiasi gani, inawezekana ukaondolewa. Ni kwa sababu hakuna hivi kama kuna kosekana hali ya ulinzi au usalama katika maeneo haya. Kwa nini?
Nadhani ni utayari wa wahusika wenyewe, kwa sababu tunaona wengine katika sekta binafsi hawako tayari kuingia katika mikataba ya muda mrefu, kwa sababu tunajua kwamba mikataba iko ya muda, yani mikataba ya kudumu, ambayo mikataba ya kudumu maana yake ni ile ambayo inaishia katika wakati wa kustaafu, na kuna mikataba ya muda, lakini pia kuna mikataba tusisahau ile ya kutwa, vibarua, nao ni mkataba ambao ni mnakubaliana kwa kutwa kwa ile kazi kwamba nifanyie kazi kwa kutwa hii nitakulipa shilingi hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana mkakubaliana ndani ya kutwa kibarua, lakini ndani ya malipo yake ikawa kwa mwezi au kwa wiki.
Ndio. Ndio.
Na labda nitoe angalizo kwamba kibarua hatakiwi ile kazi iwe zaidi ya miezi 6. Maana ikiwa kazi ile kwamba mtu anafanya kazi kibarua zaidi ya miezi 6, maana yake anatakiwa sasa ile kazi ishakuwa sio ya muda tena. Ile kazi ishakuwa ya muda mrefu, maana yake sio mfupi. Kwa hiyo anatakiwa aingie katika mkataba wa maandishi, sio wa kutwa tena.
Aha.
Sasa unakuta saa nyingine nature ile kazi haihitaji mkataba mrefu. Pengine kama hii miradi iliyokuja, miradi ya ujenzi, unakuta pengine miaka yake 3 mradi umeshamalizika.
Ndio.
Lakini wengine wenyewe wafanyakazi hawako tayari kuingia katika mikataba ya muda mrefu. Sasa sijui kwa sababu gani, lakini wengine maanake tunakwenda kusimamia kwa sababu kuna maafisa ambao wanasimamia, maafisa kazi katika haya masuala ya mikataba baina ya waajiri na wafanyakazi, sababu wanasimamia na wanathibitisha mikataba, kuitizama kwa mikataba ile kwa mujibu wa sheria. Kwa unakuta wenyewe wafanyakazi wanasema hawataki mikataba ya muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo wengine wenyewe wafanyakazi hawataki, lakini wengine wafanyakazi wanataka, lakini nature ya zile kazi unakuta haziruhusu kufanya kazi kwa muda, kwa mikataba ya kudumu.
Leo unaposikia hoja kama hiyo kwamba mfanyakazi anayefanya kazi katika sekta binafsi ni kama vile yupo katika hali ambayo haina usalama tofauti na mfanyakazi huyu wa sekta ya umma, huwa unapata picha gani? Kwanza, Kauli kama hii inakuingia akilini, na inapoingia akilini unadhani kwa sababu gani sasa mpaka ifikie hatua watu waseme kwamba ni kama vile hawana ulinzi katika nafasi zao za kazi, hasa wanapotumikia kwenye sekta binafsi?
Kauli hiyo ipo, na kutokana na uzoefu ambao wa kupokea hii migogoro tunaona kwamba unaweza kusema kwa asilimia kubwa kama ni kweli, kwa sababu unaona kwamba mikataba ni ya kuwa ni ya muda mfupi, na ndani ya muda mfupi ile mikataba pia vile vile katika yani utaratibu wake wa kwenda kuvunjwa unakuta unavunjwa kiholela holela, maana yake hakufuati ule utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukiangalia kwamba wanaodai hivyo wanadai kwa maana yao, kwa msingi huo kwamba unakuta mtu anaingia mkataba lakini kabla ya kumalizika mkataba ule unavunjwa. Sasa hili nadhani ni zaidi ni katika wasimamizi wa hizi sheria, tukiwemo sisi kamisheni ya kazi, kwamba ndio wasimamizi wa sheria, kwa sababu tayari kuna kanuni ya mikataba imetungwa, na kanuni hii imeweka miongozo kwamba katika kazi zipi zinahitajika mtu kupewa mkataba muda mfupi na kazi gani ambayo mtu anapaswa kupewa mkataba muda mrefu.
Ndio. Ndio. Sheria ina
Lakini vile vile haijafunga ile sheria. Kama mfanyakazi mwenyewe anaona kwamba mimi kweli huu mkataba ni wa muda mrefu, lakini mimi sitaki mkataba muda mrefu, kwa sababu mwisho wa siku ule mkataba ni makubaliano ya pande mbili, mwajiri na mfanyakazi. Kwa hiyo hawezi kusaini kitu ambacho yeye hayuko tayari nacho. Kwa hiyo ikiwa mkataba wa kudumu, lakini yeye mwenyewe karidhia kwamba mimi nataka mkataba wa muda mfupi, basi sheria haijamfunga kwamba lazima asaini mkataba wa muda mfupi.
Aha. So, sheria ilivyo, unadhani kwamba inamwajibisha moja kwa moja au inamtengenezea dhana ya huyu mwajiri labda kujali kuhusiana na wafanyakazi wake?
Sheria iko wazi kabisa kwamba
Kwa mfano yeye anayekiuka, mwajiri anakiuka sheria moja kwa moja, labda anamuondosha mtu katika nafasi yake ya kazi kiholela, huyu nini kinamkuta?
ndio kama nilivyoeleza awali kwamba miongozo yote ya sheria ya kazi imo katika sheria ya ambazo ni kuna sheria ya ajira ya mwaka 2005. Sasa mle imeeleza kwa utaratibu gani mkataba wa kazi unaweza kuvunjwa. Kuna mazingira ambayo ni halali kabisa kisheria unaweza kuvunja mkataba wa kazi. Kuna mazingira matatu.
Ndio.
Mazingira ya kwanza ikiwa kwamba ile capacity yake yule mfanyakazi hana uwezo wa kufanya kazi ile ambayo ameajiriwa kuifanya. Ingawaje kuna utaratibu kwamba huwezi tu kwamba kusema kwamba huyu kazi alioajiriwa hawezi kuifanya, kuna utaratibu wake, umemwelekeza, umempa mafunzo, si ndio? Bado kashindwa. Kwa hiyo pale kuna utaratibu wake, na unaweza pia vile vile kumuondosha pale ukamweka katika mazingira kazi nyingine ambayo anaweza kuifanya kwa mujibu wa uwezo wake.
Anaiweza. Ndio.
Lakini vile vile inatokana nyingine na conduct, yani ile hali ya, yani tuseme ufanyaji kazi wake yule mtu au mwenendo wake yule mfanyakazi.
Ndio.
Inawezekana akawa na tabia ambayo haivumiliki, sio nzuri, hawezi kufanya kazi katika mazingira ambayo yupo, pengine jeuri, kiburi, hafati sheria, anaingia muda anaotaka kazini.
Ndio.
Kwa hiyo ile tabia pia nayo mwenendo wake unasababisha pia ukasema kwamba mkataba sasa unavunjwa. Lakini nyingine kwamba ni hali ya kisheria, pengine taasisi haiwezi tena kuendelea na pengine imefilisika au ndio kama hivyo miradi imeshamalizika.
Ndio.
Kwa hiyo pale maana yake ile taasisi haiwezi tena kuwepo. Kwa hiyo katika hali kama hizo tatu, maana yake mkataba ni halali kuweza kumalizika, kuvunja, lakini kuna utaratibu ambao yule mtu lazima apewe mafunzo au yule mtu ambaye apewe onyo, aambiwe kwamba hicho unachokifanya sicho. Kwa hiyo katika mazingira hayo maana yake ni halali, ikiwa vinginevyo maana yake si halali, na tayari sheria moja kwa moja imeeleza nini kifanyike. Ndio kama hivyo mfanyakazi amefanyiwa hivyo, utaratibu haukufuata katika kuvunja mkataba wake ambao ni hizo taratibu tatu, basi ana wajibu wa kuja kwenye kitengo chetu na kulalamika, na baadaye sheria ikafuata mkondo wake, kwa sababu tayari kuna ikithibitika mwajiri amefanya hivyo, inabidi amlipe fidia yule mfanyakazi.
Ndio. Bi Halima, imetokea labda kuna mgogoro katika nafasi yangu ya kazi. Mimi ni mwajiriwa wa sekta binafsi. Nina mgogoro wangu mimi kwa kiongozi wangu au msimamizi wangu, na nikaleta kwenu, nishajaza fomu tayari, nimefuata ule utaratibu. Huwa mnatumia njia zipi ili kupatanisha hawa watu?
Njia kama nilivyokueleza awali kwamba lazima tuzikutanishe kwanza pande zote mbili, na matarajio yake, manake katika anapokuja kulalamika kwetu lazima aeleze nini anatarajia, kwa sababu mengine yanakuwa mahusiano yashaharibika, na kwamba sitaki Tena mimi katika sehemu ile kurudi kutokana na hichi ambacho kimetokezea. Mwingine anasema mimi nahitaji nirudi kazini. Lakini sisi tunachokifanya baada ya kukutanisha pande zote mbili, na maana kuna tunakutana kwa ajili ya mazungumzo kama nilivyoeleza awali. Mazungumzo ambayo sasa pale sheria tunaifunga kwa sababu ni mazungumzo tunasema sio rasmi ya kisheria, kama ya kirafiki tu. Kwa hiyo yule msuluhishi anakuwa yeye kama ni mtu ambaye anawezesha pande zile mbili kukutana kwa kuwashauri, unahisi nini tufanye kwa ajili kulimaliza, kwa sababu mwisho wa siku wale wenyewe ndo watakaoamua nini ambacho tunahitaji kukifanya ili huu mgogoro wetu tuweze kusuluhisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale sisi tunatumia kitu kuwashawishi, kitu kuwashauri, na vile vile katika mbinu zetu vile vile tunaweza kukutana na mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunakutanisha pande mbili, lakini vile vile tunaweza kukutana na pande mmoja mmoja. Yaani tunaweza katika kuwakutanisha pande mbili, mwajiri na mfanyakazi pamoja, lakini naweza baadaye nikamwambia mwajiri, naomba kidogo nipishe nizungumze na huyu mfanyakazi. Kwa hiyo ukazungumza na mfanyakazi peke yake na yeye ukaweza kumshauri. Lakini ukishakuzungumza na mfanyakazi peke yake, lazima uzungumze na mwajiri peke yake, kwamba na wewe nakuhitaji tuzungumze. Kwa hiyo pale utajua kwamba kitu gani ambacho kilitokea. Kama kuna tatizo lilitokea, unaweza kuwashauri nini ambacho kifanyike. Kwa hiyo mbinu unayofanya ni kuwashauri kwa mujibu wa sheria kwamba hichi labda ulichokifanya kwa mujibu wa sheria kwamba umekosea, au mfanyakazi naye kwa upande wako ulikosea hichi. Kwa hiyo pale mtu atajiona kwamba kumbe kwa mujibu wa sheria, na maana tukienda kwenye sheria mimi naweza nikachukuliwa hatua. Kwa hiyo bora kwa njia hii tumalizane tu, tusaini turudi kazini.
Napata wasiwasi licha ya kwamba labda tunawaeleza kwa njia au kwa mujibu wa sheria, lakini inaweza kutupa hatua ngumu ya kufikia mwafaka. Huwa mnawatumia watu wa aina gani? Ni watu ambao wenye ujuzi na uelewa katika masuala ya sheria, lakini pia ushauri na saha, au ni sisi maafisa ndio tunaochukua hatua hizo? Na sisi maafisa tunayo mafunzo ya aina hiyo, counseling.
Sisi maafisa ndio ambao tunafanya hiyo kazi, afisa msuluhishi na muamuzi. Kwa hiyo anapopewa watu awasuluhishe, maana yake pale anakuwa afisa msuluhishi. Anapopewa watu awaamulie kesi yao ndio anakuwa afisa muamuzi.
Lakini zinahitajika mbinu za
Lakini sisi ambapo tayari tuna uzoefu wa hizi sheria za kazi tunazijua, lakini vile vile tumeshapata mafunzo ya haya mambo ya usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo hata counseling pia imo katika hayo. Kwa hiyo unapata mbinu ya kukaa na wale watu, maanake unamsoma mtu alivyo. Maana inawezekana mtu kaja akakasirika, lakini akatoka hali ya kuwa anacheka, akafurahi na wakakubaliana, wakamalizana. Kwa hiyo ni sisi tuna hiyo psychology, maana uzoefu pia nao unachangia. Baada ya kuwa tumepata mafunzo, lakini uzoefu wa kuwa unashughulika na watu wa aina tofauti pia unasaidia.
Kwa tafsiri hiyo ni ngumu sana kutoka kwenye hatua ya usuluhishi mpaka kufikia kwenye hatua ya uamuzi. Mara nyingi katika hatua ya usuluhishi tunafanikiwa.
Tunafanikiwa katika hatua ya usuluhishi.
Aha, sawa. Tuangalie nadharia nyingine kwamba labda imetokea taasisi binafsi au kampuni haikidhi matakwa ya wafanyakazi, haitendi haki kutoa haki zile ambazo mfanyakazi anatakiwa azipate. Kampuni hii huwa inakutana na nini kwa mujibu wa sheria?
Kukutana na nini? Yani kwa taratibu za kisheria.
Taratibu za kisheria kwamba kampuni haitekelezi zile haki za wafanyakazi wake.
Unajua katika taasisi ambayo inasimamia hizi sheria za kazi ni kamisheni ya kazi kwa ujumla. Sasa katika kamisheni ya kazi ndio tunapatikana sisi, ina vitengo tofauti kamisheni ya kazi, ambapo kimoja wapo ndio hichi cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi.
Ndani yake.
Lakini kuna vitengo tunasema cha maafisa kazi, kuna kitengo cha elimu kazi, kuna kitengo cha sheria kuchukua hatua cha uendesha mashtaka.
Ndio.
Sasa tuje kwamba kuna maafisa kazi. Maafisa kazi hawa wanashughulika na kufanya kaguzi katika sehemu za kazi. Sasa wanapofanya kaguzi wanatizama sheria za kazi zinatekelezwa kwa kiasi gani katika sehemu za kazi. Kwa hiyo anapokwenda katika sehemu ya kazi, yule afisa anakagua mikataba ya wafanyakazi, anaangalia mikataba ipo kwa mujibu wa taratibu.
Ndio.
Je, wafanyakazi wanayo mikataba? Lakini je, mikataba yao ipo kwa mujibu wa sheria? Na sheria inataka mikataba anaposaini mfanyakazi na mwajiri, lazima afisa kazi aletewe, aweke saini yake ili ithibitishe kwamba tayari ameipitia na inakizi vigezo vya kisheria.
Saini.
Lakini vile vile anaangalia hiyo ulipaji wa mishahara. Je, umekizi vigezo vya sheria kama matangazo ya matoleo ya mishahara yanavyopaswa? Lakini vile vile umezingatia sheria nyingine za kazi kama sheria ya ZSSF kwamba mfanyakazi anahitajika apelekewe mchango.
Sasa.
Je, anapelekewa mchango? Kwa hiyo wanaangalia ule utekelezaji wa sheria za kazi. Kwa hiyo kama watakutana na Mwajiri ambaye hatekelezi, maana wao wanachofanya ni kumwandikia, kumtaka atekeleze, na anapewa muda atekeleze.
Ndio.
Kwa hiyo kama wafanyakazi hawana mikataba, anapewa muda, watayarishie wafanyakazi wako mikataba, na unachotakiwa kukifanya kulipa mikataba kiwango, kulipa mishahara kiwango hichi ambacho sheria ndio imetaka.
Ndio.
Yaani maelekezo yote kwa mujibu wa sheria anapewa, na anapewa muda wa kufanya vile. Kwa hiyo asipofanya, ina maana sasa wale wanampa amri ya kutekeleza tena kwa muda. Maanake mwanzo walimpa maelekezo kwamba unapaswa kwa mujibu wa sheria ufanye hichi, lakini kama hakufanya, sasa anapewa kama onyo kwamba unatakiwa ufanye hichi ndani ya muda huu, kwamba wafanyakazi wape nini mikataba, ulipe kima hichi cha mshahara, ufanye hichi, ufanye hichi, ufanye hichi. Kama hukufanya, tutakuchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo katika ule muda ambao kama hakufanya yale ambayo alipaswa ayafanye, sasa kitengo cha sheria sasa kinakuja kumfungulia mashtaka yule mwajiri kwamba kwa nini hakutaka kutekeleza wakati ameshaamriwa.
Ndio.
Maanake mwanzo alishauriwa kwamba hapa kuna taratibu umezikiuka, unatakiwa uzifuate, lakini baada ya kuwa hakufanya, kapewa amri afanye, pia amri hakufanya. Sasa ile amri ndio itakayofanya yeye afunguliwe mashtaka. Kwa hiyo itabidi afunguliwe mashtaka, achukuliwe hatua za kisheria za kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kuvunja sheria za kazi.
Aha. Aha, sawa. Kwa sababu tunaelekea ukingoni, lakini wakati unaeleza hapa nilipata picha moja. Unajua tulipokuwa tunasoma skuli kwenye somo la historia, tulikuwa tunapewa sababu kwa nini wakoloni walijimilikisha ardhi za wazawa, yani ardhi zetu, na kwa muda mrefu miaka 900 ni kama hivyo. Na sababu mojawapo tunaambiwa walikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanaigiza wakati ule wa mikataba, wanajifanya kama wao wanatafsiri, kumbe kilichoandikwa sivyo wanavyokitafsiri.
Sicho.
Na nikiangalia katika masuala haya umeeleza mara nyingi kuhusiana na swala la mikataba. Hebu tuangalie na nafasi yenu katika kuwalinda hawa wafanyakazi wenyewe, hasa wa sekta binafsi. Mara nyingi inaonekana ni kama vile wao zaidi wanapewa mikataba kwa lugha ambayo hawaifahamu zaidi, kwa mfano kwa lugha ya Kiingereza, na kwa sababu tu wakishaelezwa, wakishapewa ile karatasi, wanajua hapa tutapata fedha, wanasaini moja kwa moja. Wakati mwingine wanajiingiza katika mashaka ambayo hawakuyategemea.
Matatizo.
Sisi tumejitahidi vipi kuhakikisha kwamba wanachokipata ni kile kile ambacho wao wanakifahamu katika akili zao na kimeandikwa katika zile karatasi?
Kama nilivyokuambia awali kwamba maafisa kazi wapo kwa ajili ya hiyo kusimamia huo utekelezaji wa sheria za kazi.
Ndiyo.
Sasa na katika sheria imewekwa kabisa, mkataba wa kazi wowote anaosaini mfanyakazi na mwajiri lazima uwe endorsed na labor officer. Afisa kazi lazima aweke muhuri wake pale kuthibitisha kwamba mkataba ule upo kwa mujibu wa, yani umekidhi vigezo na masharti ya kwenye sheria.
Ndiyo.
Yani zile terms za mkataba zipo kwa mujibu wa sheria, hazijakiuka sheria.
Ndiyo.
Kwa hiyo mikataba yote inapaswa ipite kwa afisa kazi. Sasa afisa kazi anapoletewa mkataba anahakikisha kwamba mkataba ile wafanyakazi wameifahamu. Na kabla ya kuleta anatakiwa yule mwajiri ambaye anategemea kuwasainisha, kuwapa mikataba wafanyakazi wake kusaini, alete taarifa katika kamisheni ya kazi ili maafisa waende kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mikataba ambayo wanatakiwa waisaini wameifahamu. Na kama hawakufahamu imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, maana yake afisa anatakiwa awaeleweshe ile mikataba. Mikataba yenu hapa mnavyoiona imeeleza hichi na hichi na hichi, na kama sivyo afisa atawaambia kwamba hapa hamkupaswa kufanya hivi, ilipaswa mfanye hivi kwa mujibu wa taratibu za sheria.
Aha.
Sema changamoto itakuja kwamba maafisa tulokuwepo ni kidogo, haiendani na idadi ya taasisi ambazo tunapaswa kuzikagua.
Wachache. Aha. Kila siku watu wanasaini mikataba.
Kila siku wanasaini mikataba. Na ndio maana sasa tunasisitiza kwamba hata kama taasisi haikufanikiwa kumuita afisa, lakini isiweke mikataba ndani wakati ishasainiwa, lazima wailete, kwa sababu sisi ndo tunahakikisha kwamba mikataba ile iko sawa na wafanyakazi wameifahamu.
Tumeangalia dhana kwenye pande mbili, mfanyakazi na mwajiri, mwajiri na mfanyakazi. Lakini vipi kuhusiana na mfanyakazi na mfanyakazi? Migogoro inatokea vipi hapa? Na kweli kikawaida kweli migogoro inatokea, lakini je, inaweza kuepukika isitokee katika sehemu za kazi?
Migogoro haiwezi kuepukika isitokee, kwa sababu migogoro tunaona ni katika sehemu ya maisha. Kwa migogoro kuizuia isitokee haiwezekani, kuipunguza na kuipunguza migogoro inapunguza.
Na ipo migogoro ambayo inakuja baina ya mfanyakazi na mfanyakazi.
Migogoro baina ya mfanyakazi na mfanyakazi haijaja. Unajua kwa sababu gani? Katika taasisi za kazi Sheria imetaka kule kuwe na kamati ambazo inahusiana na wafanyakazi yani wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo kuna kamati ambazo labda ikiwa kuna utovu wa nidhamu, ikiwa kuna, kwa hiyo mara nyingi mgogoro wa mfanyakazi na mfanyakazi inaishia kule.
Ndio.
Na wadau wetu tunaweza kusema vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri pia vina kamati za usuluhishi katika sehemu za kazi. Kwa hiyo vile vile inasaidia kwamba ikitokea mgogoro wenyewe kwa wenyewe wanakuwa wanakaa kwanza kuweza kuimaliza ile migogoro kabla ya kuja kwetu.
Tumalizie neno lako dogo kwa hawa wafanyakazi ambao kila siku wanakuwa na migogoro.
Unajua hizi sheria tunaziona wafanyakazi wengi tunaona kama sheria mwajiri ndo aliwekewa afuate sheria. Utasikia kwamba mwajiri bosi wangu hajanipa mfanyakazi, ananipa kima cha chini, hanilipi overtime, lakini tunajisahau kama sisi zile sheria zinatuhusu, maana yake ni sheria ni msumeno.
Tuna wajibu wetu.
Kwa hiyo wafanyakazi pia tuna wajibu kutii zile sheria. Kama umechoka hiyo sehemu kufanya kazi, na wewe unapaswa utoe notisi kwa mwajiri wako. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufuata sheria kama ambavyo mwajiri anapaswa kufuata sheria.
Ndio.
Lakini vile vile niseme kwamba tutii sheria bila shuruti, kwa sababu tunapotekeleza hizi sheria ndio tunaepusha au tunapunguza hii migogoro isitokee sehemu za kazi. Lakini jingine nitoe wito kwamba katika kuadhimisha miaka 12 tangu kuanzishwa kwa kitengo hiki, tuko katika viwanja vya Kisonge tunatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo nawakaribisha wote, wafanyakazi, waajiri waweze kuja kupata ushauri, na kama kuna malalamiko tuweze kuyasuluhisha katika njia za amani pale pale inaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tupo kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 5 inshallah tutakuwa pale katika viwanja vya Kisonge. Karibuni sana.
Yule ambaye alichelewa kutoa taarifa, kwa mfano ameajiriwa kwenye nafasi fulani, lakini baada ya kufanikiwa kupata hiyo ajira akapewa majukumu mengine tofauti na yale majukumu aliyoajiriwa nayo, na pale alipokwenda kufanyia sasa au alipowekwa hapawezi, maanake hawezi kufanyia kazi wala hajapewa mafunzo na vitu kama hivyo. Lakini baada ya muda mfupi kiongozi wa kampuni hiyo akamfukuza huyo kijana, akaleta malalamiko kwenu. Sisi tunachukua hatua gani? Na pengine huyu kachelewa kidogo kutoa hayo malalamiko.
Utaratibu kama nilivyoeleza awali kwamba kuna utaratibu ule wa siku 14 kwa kupunguzwa kwa ajira au kutoka kazini, lakini kuna siku 30 kwa hii migogoro mingine, pengine overtime na dai ile. Kama umechelewa ndani ya siku hizo 14 na 30, kuna fomu tunasema fomu ya maombi ya kuchelewa.
Ndio.
Maanake kama unakiomba kitengo kikusikilize kwa kuwa umechelewa kufungua mgogoro katika ule muda ambao ulipaswa kufungua, na maombi yale sasa inabidi uambatanishe na hati ya kiapo kueleza sababu gani zilizokufanya uchelewe kuja kufungua mgogoro katika wakati ambao ulikuwa. Kwa hiyo jambo la mwanzo ikishakupokelewa na kusajiliwa na utaratibu mwingine wa kumuita mwajiri, tunasikiliza lile ombi. Je, ulikuwa na sababu halali au za kikweli zilizokufanya uchelewe?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuzingatia sababu zile, yani baada ya kueleza wewe sababu zako na mwajiri akapata muda wa kujibu zile sababu, sababu tunasikiliza pande zote mbili, kitengo ndio kitaamua kwamba wewe ulikuwa na sababu za msingi na ombi lako linakubaliwa kwamba mgogoro wako usikilizwe. La, kama huna sababu za msingi, manake mgogoro wako utatupiliwa mbali na utakuwa nafasi ile umeikosa ya kufungua mgogoro sehemu za kazi.
Ndio. Nikushukuru sana Bi Halima Haidar Ahmed. Tutafika hapo viwanja vya Kisonge ili kuendelea kupata taaluma zaidi.